Amecheza na wale vibonde Fountain Gate vibonde. Ukiangalia alivyocheza na Azam wake mfunga madishi mtu na shoga yake alipogawana point kule Zanzibar ule. Angalia magoli yote offside jamani. Unajua kuna magoli mengine ukifungwa, yani ukifunga, yani yakikubaliwa hata siku shetani ukienda mbinguni ukihukumiwa shetani anakutenga.
Mnalalamika sana, mnaambia mnalalamika sana kuhusu Simba.
Anakuambia mimi simu. Tunazungumzia vitu vinavyoonekana, magoli yote ya watoto wa Mudi yale ya Azam FC yakafunga madishi yote offside. Ukija kwenye mechi waliocheza na wale wagogo wale.
Wagogo.
Wagogo na Dodoma Jiji kwenye mechi ile waliocheza na Dodoma Jiji ile. Ukiangalia mtoto wa Mudi kapelekewa pira winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama ndala kule. Mwisho wa siku anakuja kupira Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, akabebwa pale Rose Muhando pale. Lakini mtoto wa Mudi akisema tegemea wachezaji, anakandwa mpaka ligi inakwenda kuisha hii. Kwa kama muamini, subirieni. Si unaona hata leo mateka huyu anapishana analeta mashabiki hivi Pamba Jiji na mashabiki watoto wa Mudi wamepewa 2000 hao. Kwa tuambie watoto wa Mudi, chonde chonde.
Sawa sawa.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 3.
Tarehe 3 leo.
Sasa tunaipisha timu ya taifa tarehe 10, tarehe 15 inamaliza mchezo wake. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kujiwinda na mechi tena. Sitaji hata kujiwinda baba, nikichomoka huko kwenye polili nina sonzo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa.
Tarehe 19.
Sasa watoto wa Mudi mwezi wa 10 waambieni ni mwezi wa mateso kwao, na mateso haya yameanzia kwa Nyonyo wao FC wale. Unakumbuka Nyonyo FC unamjua?
Simba Queens?
Wewe sema Nyonyo FC tumemkanda juzi pale Mwenge Complex pale. Sasa kule mateso yameanza kule. Sasa tarehe 19 tunarudi kwa wao wenye ndevu bandia. Tunaenda tunamkanda huyu, nimekwambia. Toto la Mudi yani mimi nao mimi wale viumbe wale mimi na usongo nao mimi wale. Nitawagaragaza, nitawakunguta wale vibonde wale. Kwa sababu mnavyosema vibonde nyenyewe ndugu zangu ni mashahidi jamani. Kuna watu walikuwa wanakandwa kwanda tana hapo. Mtoto Mudi alikuwa anacheka vibonde. Mwisho wa siku tulipokutana tarehe 5 nikamkanda ngapi yule. Walikuwa na kocha wao yule mwenye jina jepesi kama Mgogo, Robert ana jina jepesi kama Mgogo, tukamkanda tano akamtimua usiku huo huo. Sasa tukaja kwenye ligi kuu tukamkanda mbili, tukaja kwenye ngao jamii ya bingwa tukamkanda. Kwa hiyo sasa yule kocha wao anaye goli akifungwa anashangiliaga mpaka pencil la ndani box inaonekana.
Sawa bwana.
Sasa mwambie tarehe 19 tunaenda kumgudulia mbali. Hii ndiyo Yanga. Pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi hauvutii. Wewe Fountain Gate nani anaongoza ligi? Kidume mimi, mwambieni mtoto wa Mudi tarehe 19. Baba huku Boka anajifua kweli kweli, jala ya kisasa. Sio la kweli, feko ni lile.
Shukrani bwana. Wewe.